Jina lake kamili anaitwa Suleimani Fataki. Amezaliwa mwaka 1920. Mbali ya kuwa mstari wa mbele katika masala ya kiibada, Mzee Fataki katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amekuwa kivutio cha wengi kwa kuswali tarawih kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tena nyuma ya imam.
Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin.
Nini kinamsukuma Mzee Fataki mbali na umri wake kufanya ibada kwa kiwango hiki?
Kinachonisukuma kwa sababu najua kuwa sisi tunapokuwa tunaambiwa kama Waislamu, mtu mwenye imani anajua tutakufa alafu tutafufuliwa. Basi sasa tukifufuliwa kuna mambo mawili, kwenda katika nyumba ya nzuri au kwenda katika nyumba mbaya. Ndicho kitu kinanisukuma nione kwamba na mimi na watoto wangu nawaambia, jamani, mwache kuhangaika na dunia tu peke yake, muhangaike na akhera, kwa sababu hii dunia ni kitambo ya muda. Tutakufa alafu tubaki kukaa humu humu ndani ya udongo. Sasa tangu Adamu alivyokufa mpaka sasa yumo ndani ya udongo mpaka hivi sasa ni miaka mingapi? Inajulikana. Na sisi hatujui kiama kitafika siku gani, lakini ikiwa kama unakwenda huko Mwenyezi Mungu anakusaidia, una akheri yako, ikiwa hata ikiwa ndogo, labda Mwenyezi Mungu atailea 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 mpaka ukija kufufuka, labda itakuwa imekwisha kuzaa sana. Mungu akupe kheri.
Mzee Fataki ana watoto 11 na wajukuu zaidi ya 70. Mmoja wa wajukuu zake anaeleza baadhi ya shughuli anazojishughulisha nazo akiwa nyumbani kwake.
Hawezi kukaa bila shughuli, mara pande juu, mara atengeneze milango, mara afanye mini makomeo makomeo. Kuhusu ibada, kwa kweli yeye mpaka usiku anaamka anasali tahajudi, tarawih haiwezi kumpita, swala zote anasali zote, Qur'ani anasoma bila kutumia miwani.
Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima liyundhira ba'da shadida min ladunni wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana.
Wapo baadhi ya mashekh wanaofahamu mwenendo wa mzee huyu katika ibada, na hapa wanaelezea.
Nyumba naishi mimi, nyumba ya pili, nyumba ya tatu ya mzee Fataki hapa Mkanyenye. Ni mzee nimemwona miaka mingi, yuko kwenye sunna na amesimamia msimamo. Wallahi subhanallah, Mwenyezi Mungu ampe mwisho mzuri. Ni katika wazee ambao wanastahiki kuwa ni kiigizo.
Katika kadhia hii, vijana wameaswa kutumia umri wao vizuri kwa kujipinda kufanya ibada ndani ya Ramadhani na mara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Umri ni rasilimali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kwa lengo la kufanyia kazi na kupata kunufaika nao. Na kwa kuwa umri ni kitu cha thamani sana, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimamisha hoja kwamba siku ya Kiyama atakuja kuwauliza watu kunako umri, alafu watu watakuja kujutia.
Wallahi tunawanasihi sana vijana sana wasiache kusali tarawih. Wasiache kusali tarawih na waache kusali Ramadhani za mazoea. Waache kufunga Ramadhani za mazoea. Ni zipi Ramadhani za mazoea? Ni kumaliza Ramadhani watu hawaoni mabadiliko, wanarudi kwenye maasi, wanarudi kuacha swala. Tunasema waanze saizi kuweka practice, waweke practice, wasiache swala, wasiache swala.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Khamis Abdallah wa TV Imaan.